Wanasema kila kukicha mambo yanazidi kuwa mambo, mastaa wanazidi kuja na vitu ambavyo vinatufanya sisi kama mashabiki da tuone kweli dunia inatupeleka puta kweli kweli, au sio? Na moja kati ya story kwa sasa hivi ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Unajua mwanadada huyu bwana, design kama huu mwaka ameufunga kwa style ambayo ni ya kipekee kabisa. Yaani tunaweza tukasema kwamba moja kati ya mastaa ambao wameumaliza mwaka kwa style za kipekee hapa Tanzania ni Hamisa Mobetto. Moja kati ya caption ambayo aliweza kuiposti hivi karibuni ni kwamba aliweza kuposti caption ambayo inaonyesha kwamba huu mwaka bwana, yeye kuanzia Januari mpaka sasa hivi Disemba kamaliza pasipokuwa na mahusiano na mwanaume yoyote yule, manake hajadeti wala hajawahi kufanya mapenzi mwaka huu wote. Hiyo ni story ambayo ilionekana kuzua sana utata na wengi wakaona mwanamke huyu mbona kama anatudanganya, alivyo mzuri hivyo kweli ndo akae single. Wengine wakasema kwamba mbona tunasikia sikia una date na Diamond bwana, hebu acha kutudanganya. Kwa hiyo utata ulikuwepo mwingi sana, lakini ndo hivyo kashasema kwamba yeye kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hajadeti na mwanaume. Unajua hizi mambo bwana, tulikuwa tunazania tu zitakomea kwa Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kumuona kwamba amejizawadia zawadi ya nyumba, au sio? Ya katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, zawadi ambayo Zarina Hassan aliweza kujizawadia mwenyewe ilikuwa ni zawadi ya nyumba. And by the way, tuliweza kumuona kwamba ametoka kwenye nyumba ya Diamond Platnumz akahamia kwenye hiyo nyumba ambayo alijizawadia kama zawadi ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio? Kwa hiyo watu wengi sana walionekana kuongea maneno tofauti tofauti, wapo walio support lakini pia wapo waliopinga kwamba hapana bwana, hamna kitu kama hicho. Zarina Hassan kapanga, Zarina Hassan na nini, lakini mwisho wa siku Zarina Hassan ni mtu mwenye pesa, ni mtu ambaye anajiweza. Kwa hiyo kujinunulia nyumba kama zawadi yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa sio kitu, au sio? Hiyo iko kitu bwana, hadi sasa hivi tena amekianzisha tena. Hamisa Mobetto ameweza kutusanua, amenunua Land Rover ya milioni 200 mpya kabisa. Watu bwana wakaanza kuichunguza ile gari, si unajua tena kila mmoja aga na utaalamu wake binafsi, au sio? Na unaponunua kitu basi jua kuna wengine zaidi yako hapo awali walianza kuinunua hiyo kitu ambayo wewe kwa sasa hivi umenunua kama mpya kwako, au sio? Huyu hapa anasema kwamba nampenda sana Hamisa and I wish hiyo milioni 200 angenunua nyumba atoke upangajini, waache kumsema kuhusiana na kodi, au sio? Kwa hiyo huyu hapa ametoa ushauri kwamba design kama hiyo milioni 200 angependekeza kwamba Misa au Hamisa angenunua nyumba akatoka kwenye upangaji ili watu waache kuongea ongea kuhusiana na mambo ya kodi, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba gari zuri sawa, lakini sasa ndo mwache kutudanganya maana uongo ni dhambi. Hamna gari la milioni 200 hapo. Uongo pia ni dhambi, au sio? Kwa hiyo Hamisa Mobetto bwana aache kudanganya watu kwamba hiyo gari ni milioni 200. Alafu akasema kwamba kama watu hawaamini basi wakamuulize Shetta au Mwana FA, wataambiwa kwamba bei ya ile gari huwaga ni shingapi, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Land Rover Discovery ya mwaka 2019 mpaka ya mwaka 2020 haiuzwi milioni 200. Uongo dhambi bwana, hata Nandy anayo kama hiyo hiyo kabisa, na hata milioni 100 haifiki. Bei yake waga ni milioni 60, 70 mpaka 80 ndo bei zake. Sasa milioni 200 mnadhani kwamba hayo ni makalio kwamba kila mtu anayo eh? Kuna mwingine anasema kwamba da kweli dunia inatupeleka puta kweli kweli. Naona kuna mwingine anasema kwamba umejitahidi bwana, ongela, au sio? Kuna mwingine akisema kwamba mama, watu na magari yao tunakuelekea, Hamisa ndo atakuwa anaongoza kuwa msanii wa kike tajiri hapa Tanzania. Mnajua thamani ya hilo gari? Kuna mwingine akasema kwamba mimi sio hater, ila hiyo plate number ni ya South Africa. Unaona eh? Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba ile gari bwana ni used, sio mpya kwa sababu plate number ni ya South Africa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba amkeni, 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 Hamisa Mobetto kajizawadia Land Rover mpya kabisa kama zawadi yake ya birthday. Wanasema ni new boss in town. Huyu mwingine akasema kwamba sasa wote tukijenga nani atapanga kwa mwenzake? Acha tu tununue magari. Hamisa, kile kigali chako chekundu hebu tugei sisi mafansi wako tukitumia, au sio? Huyu mwingine akasema kwamba kwa kweli dunia inatupeleka puta sana. Huyu mwingine akasema kwamba halafu anatudanganya eti gari amenunua milioni 200. Fyu mavi yake. Unaona eh? Kwa hiyo watu hawaamini kwamba ile gari amenunua shilingi milioni 200, au sio?
Kuna mwingine anasema kwamba wambea walosema eti hata hana hela ya kodi ya kulipia kwenye nyumba yake, sura zao wamezificha wapi jamani? Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba hebu acha kutudanganya bwana, hilo gari si la milioni 200, imetoka wapi wakati plate namba yake ni ya South Africa? Hizo gari gharama yake ni milioni 70 mpaka 80 kufika hadi hapa Bongo kutoka South Africa. Unaona eh? Na ndio maana nikakwambia kwamba kila sekta wagi na mwenyewe. Yaani kama wewe ukijifanya kwamba uko mtaalam kwenye sekta hii, basi kuna mwenzako ni mtaalam kwenye sekta nyingine pia, au sio? Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba hiyo gari bwana, gharama zake waga ni milioni 70 mpaka 80. Hiyo milioni 200 imetokea wapi Hamisa Mobetto, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba jamani, hebu acha mambo yako bwana, hilo gari si la milioni 200. Huyu akasema kwamba ndo bei zake hizo gari. Tena ikitokea South Africa mpaka hapa kwetu uwagi inaanzia milioni 40, 50, 60 mpaka 70. Sasa anaposema kwamba ya milioni 200 design kama anakuwa anatudanganya, labda awaambie watu wasiojua magari, au sio? Ya, kwa hiyo huyu hapa kaelezea kwamba design kama hiyo milioni 200 ameweza kutudanganya, kwa hiyo labda tu awaelezee watu wasiojua aina za magari, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba jamani, hajalipa hata kodi ya nyumba, leo ananunua gari, so atamtolea vitu nje jamani. Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka na kukimbia, kwamba akafurahia sana kwamba mtu hajalipia hata kodi ya nyumba alafu kanunua tena gari, sasa vitu so atamtolea nje. Kuna mwingine akasema kwamba sasa hivi hawataki kujulikana, anakuwa amejizawadia mwenyewe tu. Unaona kwamba sasa hivi labda unakuta nyuma pazia kuna mwanume, kuna sponsor kama wanavyomuitaga, kwamba kuna mtu ambaye tayari kasimamia hiyo show ya kumnunulia Hamisa Mobetto gari, lakini mwisho wa siku hajulikani. Sasa huyu anasema kwamba sasa hivi hawataki kujulikana kabisa, ila inajulikana kwamba amejinunulia mwenyewe gari, au sio? Wakati ukifika basi atajitokeza na kusema kwamba mimi ndo niliyemnunulia gari, na kama sio kujitokeza mwenyewe basi kuna watu watakuja wasanuke kwamba Hamisa Mobetto hilo gari ulinunuliwa na fulani, au sio? Lakini kwa sasa hivi wamenyamaza kabisa, hilo gari linajulikana kwamba amejinunulia Hamisa Mobetto. Hicho ndo alichokuwa anamaanisha. Kuna wengine akasema kwamba jamani, wambea wanapata tabu. Kuna mwingine anasema ongela Hamisa, unaona eh? Kuna mwingine anasema kwamba alafu utasikia mpumbavu anasema Hamisa hana hela ya kulipa kodi. Da, umejua kwa keketa bila ganzi. Unaona eh? Kuna mwingine anasema kwamba mtu badala anunue nyumba ananunua gari, brainless kabisa, kwamba akili hamna, kwamba mtu ananunua nyumba badala ya mtu ananunua gari baada ya kununua nyumba. Unaona eh? Kuna mwingine anasema kwamba wasanii bana, na si angepromosha mjengo mmoja matata na chenje kanunua Toyota Crown kali na chenje nyingine akalipia studio. Sasa anaponunua gari milioni 200 inakuwaje sasa? Unaona eh? Kwa hiyo huyu hapa amejaribu kutoa ushauri kwamba sangejenga mjengo mkali alafu akanunua Toyota Crown kali alafu baadaye chenji yake akaenda kulipa kwenye studio, kwa sababu Hamisa Mobetto si msanii, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba yani wasanii bwana wana fake sana maisha. I say hizo ni kiki tu, alafu wasanii wengi walishafanya, yeye ndo anaanza mwaka huu. E bwana, comment ni nyingi sana. Mimi ngoja nisiwe mwongeaji. Watu wameshusha maoni yao, watu wameshusha maneno yao kutoka moyoni. Design kama wapo walio support, at the same time wapo waliopinga kwamba Hamisa Mobetto design kama katudanganya, katuingiza mitini. Hiyo gari si ya milioni 200 bwana, gari ni milioni 70, 80, 40 mpaka 50. Shusha comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea, unasema nini kuhusiana na Hamisa Mobetto? Lakini ukisubscribe katika channel yetu, basi utakuwa wa kwanza kujihakikishia kupata zote updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations.